Extra large. Gigy's in the house. It's been a minute.
Yeah.
Yeah, sana.
Kuwa na Gigy kwenye Double XL. Kiukweli, she's very busy and we do understand that.
Yeah.
Lakini hapo kati kidogo Gigy aligonjeka kidogo akaumwa, tukupata nafasi ya kwenda kumtembelea, lakini tumefurahi Mwenyezi Mungu amekamrudisha tena barabarani. Chuma hiki hapa
Hichi hapa.
Si ndio?
kimekuja na dude.
Namba hii
Asante. Ah!
Tunaelewa.
Namba hii kabisa.
Ah.
EP.
Ah, EP. You know. Ai, Gigy yuko kwenye Double XL.
Na hajaja peke yake, by the way. She is here na lickytones. Makofi tafadhali.
Yeah.
Kwa habari zilizotufikia hivi punde naambiwa kwenye best couple hii hapa ipo
Ehe.
We.
Za mwaka huu.
Elias.
Wewe hizo habari umepata wapi?
Ah, kwa Elias.
Yaani
Nimejiondoa.
Elias kwamba ananifuatilia.
We mtoa.
Sio reality hiyo.
Shila watu.
Sio reality, ndio kweli wenyewe.
Reality kwa nini tunaigiza?
Bwana we.
Sema mnapendezana. No joke.
Reality siku hizi ni maigizo, kwa maana sisi tuna act.
Lakini
Reality show siku hizi maigizo.
Lika, karibu sana kwenye Double XL brother.
Unasema?
Thanks sana.
Ni mara yako ya kwanza kwenye XXL, si ndio?
Yeah, no,
Yeah.
Bana, we're happy to have you. Karibu sana.
Kabisa.
Ngoma yenu ni nzuri sana sana sana.
thanks sana.
Asante.
Welcome to XXL. Gigy za maisha salama.
Nitoe.
Ndo nilikuwa nataka kukwambia unaharibu swag lakini nikaona ngoja kwanza.
Yaani nifanye hivi.
Maira, jambo.
Vitu kama hivi vya kuulizana wanawake kiuliza.
Oyo.
Haya maisha ya kwamba vitu salama, mtoto anakuwa. Tunajua chumba hiki hiki ndio tukapatikana. Kwa hiyo ni
Bwana wewe.
Si ndio?
wenu. Yeah.
Umu.
Huo mjukuu na anti, sio kwamba ni umu umu.
Nashukuru bana.
Alafu wewe
Ah, okay basi sawa.
Tulia.
Ila mahusiano si alianzia umu, ndo anachosema kwenye studio hii.
Of course.
Hiyo hapo. Hii ya pili.
zimetanuliwa zimekuwa pamoja.
Of course,
Sasa hivi kwa hiyo umu umu.
Humu humu.
Na Maira anachapa ngeli ukikutana naye hivi.
Maira
Ah, wewe noma.
We ukitaka kukodisha English, ongea na watoto wa siku hizi.
Ni balaa. Hata Kifaransa sasa salamu.
Ah.
anaongea Kifaransa siku hizi.
Yuko kwenye training anaita.
Ah.
Nice.
Tanyooka.
Piga mabonjour mani.
Yuko smart kiasi gani Maira shule? Maira ni mwanafunzi, ni mtoto fulani shule noma sana au kwenye ana akili za maisha?
Yuko smart lakini sio Android yani. Huwezi kumuelezea kibinadamu. Yaani ni smart ila sio kifaa cha moto.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ni mtoto tu ambaye I wish every woman out there can have, like
Oh.
Wow.
should have msikilizaji anatii, ana adabu, anajua, anajitambua, hicho ndo most.
She's very loving.
Nice.
Pata nafasi ya kumuona siku moja hapo chini.
Na
Ah, mtoto mzuri.
Interest yake kubwa zaidi unaiona sehemu gani yani kwenye career?
Interest yake kubwa yeye ni kuniambia tu mama, nikipata hela utatulia, una mapepe sana. So I don't know interest yake.
Like for real?
Yeah.
Anakwambia hivyo kabisa.
Yo.
Nikipata hela uta relax, mimi nikulishe.
Sawa sawa.
That's nice.
So maybe nahisi kama akinionaga hivi maisha yangu sio challenge, oh, mbona kama unapata tabu sana, eh?
Anaona kama
Mbona unajituma? So I don't know, maybe event yake na itakuwa siku labda atakuwa sketcher. Yaani namuona ni mchoraji. Ni mtu wa kutulia tu akaangalia kitu muda, anatumia akili sana.
safi safi safi.
Nice. Na pia hiyo ya ku, oh, sorry Sudi, hiyo ya kuambia kwamba siku nikikua nikipata hela nitakupa, ina maana anaona mfano kutoka kwako.
Na akili yake unaona,
Kwa hiyo ni positive, ina maana anaona wewe unavyopambana kuprovide na yeye sasa anatamani ya provide.
Yeah.
Yeah.
So ina maana umemuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Memtichi jamani.
na akili zake unaona ameiga kwa nani? Kwako, kwa Mshua au kwa nani, yani kwenu?
Hizo akili zake wewe kama mwana saikolojia wetu sasa ndio umeita.
Mtaalamu.
Unataka kujua kuhusu afya ya akili ya mtoto. Sasa bipolar hana.
Okay.
Yani personal disorder hana, PTSD hana.
Wewe.
She's okay and very better. Upande wa tabia mimi za baba yake sizijui. Ila kwa siwezi kujua tabia ya kwangu au ya baba yake. Mimi simjui tabia ya baba yake. Sababu kwetu tulikuwa tunaulizana tabia au tunamalizana. Afu wewe studio.
So
Na wewe binafsi unalinda vipi afya yako ya akili?
Ni kuwa na hela na kuenjoy, una hela relax. Hapo afya yako akili haitakuwa na mental problems. Don't act you have money when you don't have money. That is creating big, big bipolar for yourself.
problem.
Lakini kuna wengine wana hela lakini bado wanayo
Kabisa kabisa.
Kujiaminisha.
changamoto ujue.
Kwa sababu wameshukuru kukubali na ukweli. Ukishajua mimi ninacho na nina tatizo, inabidi ulifanyie hiyo kazi. Hakuna ugonjwa ambao una dawa.
Kuna vikopo tu mtu unakopo nacho kijiona hapa mbona kama na wasiwasi sana.
Kweli kweli.
Jua wewe mgonjwa wewe. Kunywa kidonge relax.
Unatulia.
Kuna siku ulikuwa live. Kiukweli hiyo siku hata mimi mwenyewe uliniinspire kwenye Instagram. Yani uliongea mambo mengi sana kuhusiana na wana wanavyo fake life mjini, uliongelea kuhusu hicho ambacho unasema mental health na vitu kama hivyo. Nini ambacho kilikugusa and opinion yako in general kuhusiana na afya ya akili kwa generation hii ya sasa ambapo unaona huyu ana
Unajua mimi na tukiweka kwenye kuguswa, tutaguswa na mangapi mtandaoni na bando letu lenyewe ndo tunalomaliza.
Bwana we.
mwenzangu.
Kuna muda unaliona jambo tu, unaanza kuona, sio kuguswa, unalivaa viatu vyake unaona miayusho. Kwamba yeye anavyojiaminisha paka tudanganya, hatuoni kama huu ni uongo au unajiona kama wewe una upeo mkubwa kuliko hata watu walokufollow au ulomfollow.
Kweli kabisa.
Unamwadhibu vipi? Unamfollow tu kuto kujionea mauzauza, kwa sababu hawezi kuniambia mimi unanunua gari leo TX vizuri au Anaconda F8, kesho unapost uko airport unasafiri ile gari inaendesha nani na ukirudi uko nalo. Michezo ya lini vizuri na tuna showroom.
Bwana we.
So like it's smooth.
Unahisi kufake maisha kunasababisha shida ya afya ya akili kwa amongst wasanii na
Tena ni kubwa, 90% ya wasanii ni wana tatizo. Ukienda pale Muhimbili tukipimwa akili, wengi wao watakutwa na 3 2. Yaani unajua akili ni asilimia ngapi? Yaani hakuna mwenye akili 100% wewe kwenye sanaa. Unaona kabisa mtu anachokiongea mimi, unaona. Kwa hapo tukuone beauty.
Hapa hamna kitu.
Sio uongee tu maneno yakitoka hivi yani mwana.
Kama mtu.
Yeah, so kila mtu ana imani yake. Sema.
True.
Wewe ushakupima?
Ukimwi au akili?
Hapana.
Vyote nishapima. Kuna muda dishi linacheza, lazima ujijue kichwa chako kama kiko sawa.
Okay. Ah.
Of course, kwani bado juzi yenyewe sikuwa naumwa. Unafikiri watakupima tu damu, siku hizi damu inasumbua. Madishi haya mabichi yanakutana na mambo mengi, yanayumba.
Okay.
Kama TV yenyewe ninunua mpya, kuna muda nakuwekea tu chenga.
Ije kuwa bichwa.
Unaitafutia antena uweke sawa. So that human body bila kuumwa, bila kupitia changamoto. Yaani wewe huwezi kuniambia tu watu wengi, kuna watu wanaumwa wanaweseka, unakuta tu mtu kana afu unauliza vipi? Hamna kitu. Yaani kwanza yeye mwenyewe anakuwa hajui kama kaweseka.
Kama kapata hilo wenge.
It's almost degedege. Those people degedege.
Okay.
Unaweza kadondoka hapo, afu akitoka hapo kama wewe ndo unabaki na maumivu, unajua hapo kama kaka
Yuko sawa. Na
Yeye hata hakumbuki kama alipata hiyo tukio.
unajua ni magonjwa yapo, ila kwa Afrika hatujayapa kipaumbele. Na madeni yangu yao yao mimi unaniambia nini kuhusu nini?
True.
Kausha damu.
Kaushia damu huku kwenye ganda la
Oh yeah.
Hivi ulikuwa unaumwa na nini?
ndizi. Actually it was alcohol poison, we can say.
Poison.
Alcohol. When it's too much over your body and you can hata haiwezi kuproceed tena.
Ah.
Imekuwa hata ukinywa ukisikia harufu tu unaweza ukalewa.
Bana.
You understand?
Ah, kwa pombe kama sumu ya
Ilikubali
Imeathiri yani.
pombe ilikuwa.
mada, ilikubali.
Okay.
So doctor akasema usiguse tena, usisogelee kabisa.
So ni kitu kibaya sana. Actually it's not easy hata ukimwambia mvuta sigara addiction acha, naambiwa sipunguza kwenye, ulikuwa unavuta pakti mbili, utamwambia basi jitahidi unavuta pakti moja. Baadaye utamwambia basi jitahidi uvute nusu.
Okay.
Kwenye kuacha kitu hata mapenzi, sikumwambia mtu dem gani muache kaka, kikuangalia hivyo unasema nini? Mwenzo anaikwaga hivi. Unaambia muache. Kwa hiyo ni ushauri wa kitu inabidi uendane na huyo mtu ana muda
Kidogo kidogo.
Mdogo mdogo.
gani kwenye hilo jambo. Kwa actually mimi sana sana nimebadilisha kutoka kwenye let's say whiskey, I'm drinking champagne, which is more expensive but it's good for my health. Yeah.
Nice.
Ah, kwa ni okay. All right.
Mimi ni msanii, nitaenda na vaibika na nini pale. Kuna muda kwanza unaweza ukafika tu ukaangana mashabiki gigi ukafanya tu ufu.
Si ndio?
Vipi? Ukauliza kuna vipi? Anayo mimi.
Umechoka eh.
Kudili na watu ambao wanafika 1100 kwenda mbele. Ah bro, it's a talent and sio kila mtu anapewa.
Na hivi umeanza kunywa pombe miaka mingapi?
Mimi wewe mimi nimezaliwa lini?
Eh.
Sikuta mimi nimeanza kunywa pombe hujazaliwa.
Bwana
Ya, haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Amna, nimeanza kunywa pombe nikiwa hapa. Wakati nimejiweka Clouds kwa sababu nilikutana na mtu hapa nivuruga, lazima nijue.
Wakati unafanya kazi hapa.
2016 7.
Okay.
Kwenye mahusiano.
Yalokukuta sasa. Yaani wewe unatamani kurudisha ya mambo wewe.
Ah,
Hivi
Eh?
Anachokizungumzia Gigy, nafikiri pia iwe funzo kwa watu wengine, kwa sababu sisi kwa tunaongelea kupiga tungi ukaona kama tuna support bana, sasa ukapiga tungi, kila kitu kinaenda na age, kina yeah.
Na inategemea umeingiaje kwenye pombe. Kama unaamua kujifunza mwenyewe pombe na kujaribu na washikaji, jaribu, na ikikushinda hapo ni jibu lako la kwanza.
yes.
Kajifunza pombe una mawazo. Wewe hata utapewa nani? Wewe nilete atakayofuata. Mimi
Vilio.
Inakuja kuwa vilio.
So you labda utakurekodi, utaona, utakujua hivi nikinywa tena nitakuwa vile vile. Unajua ndio unaingia hapo unakuwa addiction.
Yeah.
Hivi una build vipi?
Lakini before you go on, Gigy, kujua tatizo, kulikubali, afu kulifanyia kazi ndo ushindi wenyewe.
Yeah, mimi.
Hakuna mtu ambaye hafanyi kosa au hakosei, lakini kujua afu kukubali kulifanyia kazi.
Yeah.
So hapo ulipo,
Kutokujijua kama unakosea ni mbaya.
upo kwenye ushindi yani.
Mimi nimeshinda wewe, nishamalizana naye wewe. Noma kuumwa. Ile ambulance bwana msione hivi, inatisha.
Ulikuja, mtu hadithi, ulikuja kufuatwa na ambulance.
Kwa nini sijui macho akifumba unaweza ukampiga na simu, mbona analala? Wewe ndio unalala unampiga na simu, mbona analala? No, ni kifo tu na.
Noma.
Let's not talk about that kwa sababu Liki alikuwepo, alikuwa analia mpenzi wangu.
Alikuwa anakusaidia.
Maskini pole mwanangu. Da.
Yeah, kipindi chote naumwa Liki alikuwepo.
Liki, mambo vipi?
Bwana poa.
Eba, mi natamani kukufahamu. Najua story nyingi ambazo zinapigwa mtandaoni na kwa msanii noma, lakini pia mpenzi wa Gigy.
Gigi.
Me, I want to know unatokea wapi, umeanza kuimba lini, ndoto zako ni zipi, ningependa kufahamu.
Yeah. Mimi nimeanza kuimba kitambo sana kwa sababu talent haijifichi. And then pia si tumeanza kuimba tangu tukiwa madrasa. Unajua tunapitia katika harakati hizo.
Okay.
Kwa hiyo wazazi wakutamani mimi niimbe music, walitamani niimbe kaswida lakini haikuwezekana. So wakati niko form 2, form 3 pale nikakutana na ana pia wasanii wa Bongo Flava, so tukaunda group kuimba, ndo pale safari yangu ilipoanza music. Yes.
Ukaanza kuimba naye.
Project yako kwanza uliachia ilikuwa ni lini?
Oh, ilikuwa ni 2023.
2023.
Yeah.
2023.
Okay.
Ndoto zako ni zipi?
Ndoto zangu ni kuwa big artist. Yeah.
Nani anakuinspire kwenye muziki?
Kwenye music.
Yes.
Wako wengi sana.
Kwa Tanzania labda.
Mfano wawili watatu.
Tanzania. Tanzania tunamwangalia wote Diamond Platnumz. Yes. Hivyo.
Ndo huyo namba 1, namba 2, namba 3.
Pressure
Wapo wengine, so wapo wengine wa Marekani huko.
itakuwa Chris Brown, uongo?
Ah, okay.
Maybe.
Breezy.
Yeah.
Sema mwana mpole yani, lickytones mpole kabisa.
Kinoma.
Taratibu.
Chilling fulani.
Ndo maana kaendana na Gigy. Yaani
Kwa sababu
Kwa mimi naendana na watu wa pole.
mzani umebalance. Mzani umebalance.
inabidi mmoja ya juu mwingine kapoa tu nini.
Nanionea sana.
Sio kwamba walitakiwa wote wawe kwenye vibe moja, kwa sababu amesema hapa yeye alikuwa ni kama alikuwa ni madrasa boy, si ndio? Ni kama vile tunasema church boy. Kanyooka hivi. Na kuwa na Gigy sio kama ndo yani vibe hapo zinakuwa
Lazima ubalance.
Msijali, Sudi ni mtani wangu. Kwa hiyo endelea.
Liki asija kaogopa.
Gigy huoni kama labda unakuwa kama unampotosha hivi?
Anampotosha
Nampotosha vipi? Subiri kwanza wewe tulia. Nampotoshaje?
Yes, kumleta kwenye line yako kwa sababu yeye huyu.
dunia.
Dunia yangu mimi lini nani lini Mungu alisema sekretari wangu mimi Gigy Money hapo duniani.
Bwana.
Wewe.
Bana.
Dunia mwenyewe hiyo dunia yako dunia yangu. Kila mtu na dunia yake. Naona kaa Sudi ananibana. Kana kupotosha nini? Mimi.
No.
Hamna.
Hivi mlikutana wapi na mahusiano yenu yakaanzia wapi, lini?
Hilo ndo swali.
Nini unapenda kwa Gigy? Tuanze na mlikutana wapi na lini?
Tulikutana mtandaoni tu.
Okay.
Ilikuwaje? Ulimdm au ilikuwa vipi?
Yes, nilimDM mzangu.
Ukamwandikia ukamwambia mimi nakupenda.
Yes, na kama mimi nakupenda, so yani kwa mwanaume huwezi kuficha hisia ya mtu. Kama mtu akiwa anakupenda so atakutamkia tu au atakwambia. Kwa mimi niliamua tu kufungua hisia zangu kwake, so yeah.
Na ziko nyingi hizo, sio hoga. Natumia tu mtu mna
Kwa bana nakupenda.
Slide DM.
Yes, yani so nakupenda kwa maendeleo, nakupenda faka nikubalia. So
Ilikuwaje?
bench.
nilisota kidogo.
Ulitumia effort kidogo au?
Yeah.
Kama miezi mingapi?
Kakaa bench. Ha?
Mwezi wa kufika pia. Kama wiki mbili hivi, wiki mbili na nusu.
Kwa baada hapo ndo mka-arrange kuonana.
Yes, tukaonana, akanipa nafasi.
Huyu muongo bwana.
Tusaidie, mcorrect.
Kwisha.
Mimi ni DM nimekaa natafuta tafuta, kuna kinyume kukutana nacho TikTok, kaimba nani?
Kwisha.
Ndio kwenda huko Instagram na nakuta na yeye pale, hai mrembo. Kajiangalia kwa kwenye kioo mrembo mwenyewe. Mimi
Sema wewe.
sema okay.
Kumwambia tu mtu kwenye message unanipenda. Unaniambia unanipenda mimi wewe.
Sasa tulikaa kwa nilikwambia tulikaa kidogo then nikakwambia.
Ulipata wapi confidence hata unijue? Kopa sio nakupenda. Ukaweka tu emoji
Ah.
Wewe ulitumia
Alitumia
ya
emoji.
emoji.
Alikuwa wale wana wa hai mrembo wale.
ni ai mrembo kopa. Sasa ile ilikuwa nakupenda.
Ah ah.
Basi kwa mimi nimemaanisha katika kila.
Mimi nikajua shabiki kapenda kitu chochote.
Bwana we.
Anajaribu kusambaza huo upendo.
Mm.
Mimi baada mimi nilikuwa namtafuta yeye muda huo, kwa nilivyokuta shai kunitafuta ikawa ni easy.
Ukamjibu sasa. Ah. Easy.
Mm.
Ulikuwa unamtafuta mfanye kazi.
Kazi gani? Kuna kanyimbo tu nimekutana mimi kazi yake nani?
Ah, ulipenda tu nyimbo yake alikuwa
Mimi nilipenda ngoma hapo hapo sijamuona msanii na muonekano gani mimi na
Ah, eh. Uh-huh.
Lakini ukapenda anavyoimba.
Twende twende.
Yeah, nyimbo yake nzuri sana kiukweli, ambayo mimi nilikisikia.
Uh-huh.
Sasa unaona kabisa mbona watoto wa kike mara Zari anaimba.
Eh.
Kaimba nani? Achana na maneno.
Na
Aliyeimba mbona
Mm.
kapatana na mwanamuziki pale. Nikamwambia sasa huku kuna collaboration, come over.
Ah ah.
Eh. Kwa hiyo
Ndio mahusiano akaanzia hapo.
Ni noma.
una Gigi ukimwangalia
Sudi, mimi nimekaa huko kwanza nimetoka kuumizwa. Nakaa huku ndo huku nakumbuka nasikiza kisauti mtu kafungua TikTok ndo pum, nipe nafasi nikupende. Nani huyo nimpe?
Musa.
Musa naomba huko tunaumia.
Hapo Gigi muda huo yani kuna shift moja umefanya haraka haraka sana.
Kuna shift moja inanichanganya sana.
Umetoka, unajua umetoka kwa yule footballer yule mcheza mpira pa ghafla.
Nacheza kama Pele miguu miwili.
Bwana we, Maradona.
chap kwa haraka.
Hiyo
Msinikalili sana, hata mpenzi wangu nawaambiaga pia usinizoe sana.
Ajitahidi.
Ajitahidi tu kunipenda hivyo hivyo kutokana na mapungufu yangu, maana Mungu aliyaumba na kuniua yapo.
Eh. Mwanangu hakuogopa gharama ukimwangalia Gigi expensive fulani hivi. Eh? Au kutaka
Kipendaga nayo hata mia uombe acha mdomo.
Amna.
acha basi.
So mimi
Hawa sampampa sio sisi.
Eh. Eh.
ni hisia tu mzee wangu, kama ukimpenda mtu sijui masuala ya pesa anakuja, kama mkipanga mkiwa na malengo ndio.
Baba anataka kupa endorsement baba, ongea naye.
anakuja.
Basi sikia, kuna mtu kaandika kwenye YouTube channel ya Clouds Media, anaitwa Dozo_Chakalamu, anasema mwanetu anakula kibosi sasa hivi, tusichoke kujilipua wanangu. Oyo.
Yote ilianzia kwa hai mrembo na
Watu
Eh.
Kopa.
hapo mjini DM wakamaliza kila kitu.
Watu wachukue kitu.
Of course.
Kingine ana kipaji.
Shout out sana kwa Kilimanjaro Premium Lager.
Ana kipaji cha kuimba. Anaimba vizuri.
Yes.
Pamoja na lickytones. Na kabla tujaondoka kwenda kwenye break, niligusia ile swala la wewe kufanya kazi na kina Rush Talent.
Yeah.
Walielezea jana tulikuwa nao Kariakoo kule.
Yeah.
Sasa walielezea the way ambavyo umewatendea mema, yani sasa bana da Gigi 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 blood sana.
In short time.
Wanasema alikuwa anataka ashutie video kitu kama hicho.
Oh.
Yeah, lakini nimekuja kukuta nyimbo kama imefanywa na watu wengine kwa staili nyingine, lakini sasa tuko tushafanya tayari.
Ni yeah.
Which is yaani sio kinyonge.
Mlishafanya remix ndio.
Nisikilize nani mzee wa Bwax, D Voice. Haya mambo mnavyoona Nandy sasa hivi anahangaika na tonge nyamba na yule mzee wa nyama yako serious, watu wanatuliza vichwa vyao chini mzee.
Eh.
Mtu anafanya kazi yake na ndo ameamini pale ndio tobo langu mimi maskini. Rashi wa watu umemwona? Stage yenyewe nimepandisha show ya kwanza mimi.
Eh.
Okay.
Mbagala huko kwao. So wewe unakuja huyu mtu maskini hana kauli, hana watu.
Mm.
Hawezi kujitetea. Eti wewe kwa sababu ndo msanii wa Diamond tena, mzee wa Box tena, singeli yako tena, singeli migando unatugandisha nini mtu ashafonya?
Mm. Mm.
So lakini mimi nimeshirikishwa, ile end of the day nimeaisha afu huyu mtoto D Voice naongeaga naye, lakini itabia nayo sana.
Ya kukopi.
Ya kuiba nyimbo.
Okay.
Yaani si yuko TikTok na hao wenzia na wajua wengi wenye iko kitu ni unajua mtandao tukubali tukatae.
Eh. Eh, eh.
Hii mitandao ya TikTok nayo ina umri wake.
True.
Ina ambayo ndio wenyewe wanaijua. So wewe kusema mimi GIGY Money wa Instagram ukaniambia eti GIGY Money wa TikTok, it makes sense.
Wa TikTok, eh.
Kwa hiyo ni wanajua, anakuwa anajua kabisa hii sound ni nzuri, huyu ana viewers, naichota, wanairudia wao wenzao wana producer. Zombie anamwambia ndo mwanae, bosi wake Bigi. Unaibiwa kazi yako nzuri ulioitumia kichwa chako na akili, na wewe una cha kusema, utamwambia nani umeibiwa nyimbo?
Eh.
Unatoa wapi hiyo nguvu? So wangekuwa basi kama wanaona kitu kizuri omba au omba remix au invest. Mbona wanafanyaga hivyo? Mablaza Harmonize akipenda nyimbo anaenda na mnaimba wote. Ila anakuzungukia mbali.
Eh. Eh.
Unaijua hiyo? Yaani kwa sababu si ndio ana nguvu.
Na imekugharimu kiasi gani hiyo video ambayo mmeifanya? Na
Wao Mimi hapo si hasara, nani afanye? Ilikuwa nafanya shari pia nashuti nyimbo nyingine
Yaani
Okay.
Chezea.
alikuwa ameshalipia afanye Singeli Minuno remix video.
Ah, okay.
Ghafla ikatoka Singeli Migando ya Mzee wa Bwax na D Voice.
Migando ya.
Kwa majamaa wamekosa hiyo chance, hiyo opportunity ya kufanya kazi
Ambapo ingewasaidia wangetoka.
Nafasi eh.
Yeah, sure.
Big time.
Lakini unaweza ukaendelea.
na ile Singeli Minuno imeenda, wakaendelea nyimbo mbili na imbo hivyo hivyo kasoro kuganda na kununa.
Yaani
Si nyimbo moja, angeimba huyu mwanzo akaimba huyu, kama mimi labda nimeingia nimeimba Singeli, mimi nimeambia wanawake kwa pamoja tunacheza Singeli Misonyo. Basi mngenitoa au tungeifanya tu ikawa kama nini ama piano na nyinyi njoeni humo humo, lakini sio nyimbo mbili eti umiliki uwili kuanzia sound maneno.
Oh. Mm.
Sema Rashi ndo hajui, na hisi hajajisajili kwenye vyama vingi sana vya haki zake, aelewe.
Ah, okay. Ni mpya bado design hiyo eh.
Mgeni.
Sure. Shoga yako Zuchu ameolewa juzi kati
No.
Mimi sijui.
hapa. Okay. Wewe hujui.
Wewe umepata vipi habari mimi kashoga yake?
Wewe unaolewa lini?
Wewe kwa nini unataka kujua mimi naolewa? Wewe ndo mshenga au wewe ndo afu unajua studio wewe unapenda ekaeka.
Shughuli zake.
Anazipenda. Shoga yangu aolewe asiolewe, mwenzangu kila kitu riski. Mwenyezi Mungu ndo anatoa waume. Si baby tukisambaratika tu inatosha.
Mm.
Kuna siku ulishare kwamba jinsi unavyompenda lickytones bana.
Vibaya mno, nyanga nyanga.
Kwamba hata utabadilisha dini kwa ajili yake.
Wallahi naitwa Twaibati mimi.
Kweli umebadilisha dini?
Huyu anaitwa Tarik.
Mhm.
Samie kuitwa Twaiba, kuna ubaya gani?
Yeah, hakuna ubaya.
Wewe unaita tu.
Eh.
Umebadilisha dini lini?
Wallahi ndo mpaka hivyo akija kutoa hiyo mahali nasubiria maana analipa kidogo kidogo, mziki mgumu hivyo.
Ah, akija kutoa mahari ndo ubadilishe dini.
Tukubaliana.
Kwani lickytones unatokea Zanzibar? Ah, unatokea Zanzibar?
Mpemba huyu.
Kumbe. Kumbe Gigy wifi yangu.
Ndio.
Ah!
Lulu ni mtu Lulu tumweke tu kwenye watu ambao tunajuana. Sio rafiki, sio ndugu yangu wa kuzaliwa, ila ni mtu ambaye tu mimi nikimkuta hapo ana shida na ntisha na chimba, kwa sababu siwezi kukaa naye dakika 5 bila kufuana naye.
Mm. Do.
Kwa tulipofikia.
Unahisi shida nini mpaka ana post vitu kama hivyo?
Whatever this interview, kwanza I'm sending her hugs, I'm sending her love
Nice.
Nice.
and respectful. Natoa kofia kwamba
Wow.
she needs help. What I feel, she needs people to talk to.
Mm.
Tukachukulia kama kipindi, ila mwenzetu tunakuta anapitia vitu vigumu na hatuna mambo ya kuchekiana.
Yeah. Uko sahihi. Yeah.
Au kingine naomba nimweke huru au hadharani kidogo, atanisamee. Amba ni msichana ambaye namjua kwa mpole sana. Kwa wanaomfahamu watakujibu hivyo.
Mm.
Ila huu muziki nao unachanganya, unavuruga, unakuta mtu labda alitoa na hata koma kaenda.
Bwana.
Sijui nini kaenda, sasa nafika stage nyimbo zake hazijaenda, radio hajui mnafikaje, namba yako anayo, nauli mtu huna, ujala, umezaa sasa hivi. Then bad is you are not focusing on your career and branding yourself. Huyu hii kitu kusema sijui mimi mkubwa sasa hivi hakunaga mtu mzima mtu kwenye muziki. Yaani lazima upoe.
Mm. Be humble.
Yaani lazima muda wote uwe, yani wewe, yani mimi kukutana na Gigy Money una hype, huna unalo. Yaani una stress haimuhusu shabiki, hiyo ni yako. So yaani kama hii mambo ya kila stress tukija tukiwaandikia, wengine wanapitia vitu hivyo tulivyokuwa tunaongea mwanzo, madishi anayumba na hatujui.
Mm.
So tusisubiri siku tukatumiwa video labda huko yuko anatetemeka sehemu au mpaka tumpeleke wapi. No, she needs help. Kama kuna watu wanahusika kwenye hiyo sekta kumjali msanii, sio mpaka tukosee, nasemaga, sio BASATA.
Kwa watu wake wa karibu ya. Yeah.
Kama kuna kitengo maalum kinahusika na afya ya akili ya msanii ili areceive au adeliver huo muziki vizuri, wangemtafuta tu, unakuja anapitia nini.
Mm.
It's not easy bro, mimi nakuchana.
Yeah.
Mimi nimezaliwa hapa. So you can, at least I can fight it.
Mm.
Nina wazazi, nina wana, nina ndugu.
Mm.
Ila mziki na mwanamke ni mgumu. Kuna muda hata utakusema sio nitadanga sio nini. Watu wakijua wewe ni mwanamuziki afu unadanga wataki yako wataturekodi.
Ah, yeah.
So hauna soko zaidi ya kuwa kwenye career yako na ukakupenda. So trust me, people they don't joke.
Mm, okay.
They mean, and there's something, she means something. She's crying, she's trying to call for help.
Yeah. Scream kwa kweli.
Ile inaitwa screaming, yani yule ni anaomba lakini hatumuone, tunampotezea wote.
Yeah. Mm.
Ana ndugu hapo dada.
Bana kwa watu wa karibu.
Hapana, Amba ana ndugu.
Mm. Mm.
Labda mimi nishakuchaguaga kuwa ndugu yake, mwingine tofauti zetu. Na sisi ndio tugombanisha.
Oho.
Sudi.
Yeah.
Sudi uliwagombanishaje?
Ametania.
Aya, James.
Sudi ndio alitugombanisha mimi na Amba mara
Uliwagombanisha wenzio.
James.
kwanza.
Aliwagombanishaje Sudi?
Sudi, awe Sudi mwache. Sudi ndio alitugombanishaga zamani. Mimi nilikuwa naishi na Amba kabisa. Amba siwezi kumuita yatima.
James usiongee, subiri. Ehe.
Ni ana mama. Na mimi nachoamini mtoto wa kike ikiwa ana ukaribu wa mama vitu vingi anakosa, hajalelewa na mama. Mapenzi ya mama yana dawa ndani yake. Na mimi nilijaribu, mimi sio jaribu, mimi nampenda kama mama yake mpaka kesho. Kila ataponiona mimi yule msichana ni lazima atakuja, hata kama kaninunia akajinunisha. Kalewa atakuja, na kila akija mimi what I sense is she needs help. She just like to cuddle someone ambaye hawezi kukaa tu hivi mwenyewe.
She needs a hug.
She needs hugs, she needs love, she needs someone to ask her what is going on. She may be therapy.
Oh, okay.
Yeah.
Uzungu anaujua.
Kama kuna therapist yoyote ambaye anasikia anaweza kuoffer huo msaada, please.
Yeah, na nahisi anaweza kumsaidia.
Yes.
Please.
Hamis.
Au zile caption sio nzuri.
Yo.
Na Yami pia wamsaidie. Endelea.
Na ibitoke.
Na Yami tena?
Haibitoke shachukua polisi.
Kwa watu wanafeki kuwa sawa, watu hawafeki kutokuwa sawa. Ukiona mtu amefika hatua ya kukwambia siko sawa, msikilize. People don't fake that.
Msikilize kabisa. Pain it never hides.
Asante. Yaani wenzetu wana, si tunachukulia na poa, lakini kwa wenzetu ambao wanacheza football Europe, ukionekana una issue yoyote, hata ukijikwaa mara mbili tu, anakuja mtu anakwambia are you okay?
Yeah.
Yani mbona, yani namna unavyokimbia, namna unavyoongea na wenzako, namna unavyo uko sawa mzee?
Wote na siku nyingine.
Kama uko sawa hebu kaa pembeni. Unatafutiwa daktari wa kisaikolojia anakuelezea. Dele Alli alifanyiwa mambo ambayo hakupenda na mzazi wake akiwa na miaka 13, lakini baadaye ilibidi atafutiwe therapist, mtu wa kumshauri na nini. Kina Robinho, kina Neymar, wachezaji wengi sana, kina Naomi Osaka, wataalam kwenye tennis.
Yeah.
Yani wenzetu issue ya afya ya akili wanaipa kipaumbele sana. Wanasema kama juu hakuna kitu, kama juu kuna shida, basi ni ngumu sana kumaintain kitu chochote. Kwa hiyo wenzetu wanaiangalia kwa asilimia kubwa sana, pamoja na miela mingi ambayo wako nayo. Sasa dish lazima likae sawa mzee wangu.
Dishi la muhimu sana. Dishi likiyumba tu.
Channel hamna.
Dele pia shakutaga masuala madawa ya kulevya nini.
Yes, ishafika huko kwa sababu sometimes unajua ndo hiyo unajaribu kila kitu. Unajua ukiwa kwenye maji kama unaelekea kuzama, sometimes unashika kila tawi, tawi hili unashika, tawi hili unashika, tawi hili unashika. Kwa hiyo wakati huo unashika matawi hayo ndo unakuta unaingia huko, unaingia huko, unaingia huko. So imewahi kutokea hivyo, lakini wenzetu misaada inakuwa iko mbio sana kwa serikali, kwa wanajamii, vituo tofauti tofauti. Lakini huku mzee wangu unataabika sana ndani.
Utachambwa kwanza.
Utachambwa sana. Maneno ambayo aliambiwa Yami kwenye page yake nadhani alikuwa ni makali sana, mpaka watu wengine ambao nao ni mashuhuri, mastaa, nao walikuwa wanaitumia ile post yake kutengeneza engagement, nao wanaiposti, bwana huyu hajafa bado.
Yes. Yes. Kumcheka, very wrong.
Unaona bwana, kuna mwanamuziki mmoja wa hip hop alienda kufanya interview katika kituo kimoja, akauliza, mimi nimeona juzi kuna msanii mmoja Yami kasema anaelekea kufa, nashangaa bado hajafa, mwe mnatupa ripoti zao hawa. Kwa hiyo kwa huku tunaichukulia poa poa, lakini sio poa
Du.
Hamna jamani.
poa.
Yami napitia depression nayo.
Na uliongea mara moja Gigy kuhusiana na Yami.
Nilimwambia mimi hiyo ni depression ya masaa 12, haimaanishi maisha yako yote ni mabaya. Just talk to your mom.
Kuna story ulikuwa unaongea kuhusu Nandy kwamba Nandy ametaka Yami
Mimi nimechoka mambo yao. Iko hivi.
ampige
Wewe sasa hivi ukishajua dola milioni 100 hata kama ndo utalipa, jua tu dishi lako halitokuwa sawa ukisema uipigie hesabu hela ningefanya hivi, fanya hivi, ningefanya hivi afu ninge. Ila ndo unamkabidhisha mtu kwa sababu eti kisa eti ulikuwa unanishikia mic.
Ninge nyingi. Oh.
Hapana.
Ndo unadhani ndo kilichotokea kati ya Yami na Nandy?
Mambo ya kulipishana ni mabaya hata kama nilikuja kukopa kwa roho yangu. Kulipa. Kulipa ni vita.
Si mchezo.
Yaani wewe ukitaka kugombana na mtu mkopeshe. Mtanuniana tu. Kwa sababu deni alitokuja, yaani alitolipika vile unavyotaka wewe. Yaani utalilipa zaidi tu.
Kuliko ambavyo
That's the bad about them.
unahisi Yami hakutakiwa kulipishwa na Nandy.
Kwa jinsi ametambulishwa Yami, let me tell you, I'm good and bad on memory. Mimi Yami anatambulishwa pale Palm Village nilikuwepo, kwa ukubwa wangu nilipata kualikwa. Na mimi kwa jinsi nampendaga mtoto wangu TikTok na Kondela, na mimi na Kondela. So I like the taste. Napenda muziki up to Toronto maana nafanya.
Kwa mimi kitendo cha kwamba nakumbuka Nandy yeye ndo kamtafuta Yami.
Eh.
Au namsaidia, si tuseme hivyo kwa sababu yeye alikuwa anaimba zake, alikuwa na kishungi chake.
Ndio.
Kwa hiyo nisiagisi nayaona.
Eh.
Haya hapa na nayaona.
Naona.
Kwa being a fan like, hey, this girl she can make it, ana sauti nzuri naturally bila hata kuingia studio.
Eh.
Okay.
Siku anatambulishwa yule binti mwenyewe alisema ilikuwa ngumu na wazazi wake wamepanda pale. Mwakumbuke yale maneno.
Eh.
Huyu hakuwa anaruhusiwa kufanya mziki kwa
Mziki.
Mziki.
sababu hizi na hizi na hizi ziko ndani ya dini yao na vitu vyao. Lakini wao waliongea, mama haoniamini, mtoto atakuwa mashallah shamte shamte, mashallah bibi rashallah.
Eh.
Aha.
Eh.
Umeelewa maneno yote tumeamwaga ya Kiarabu. After that sasa unakuta let's say ukishamwambia mtu hivyo, unaona hapa mwanangu anafanikiwa. Let's say mama anaruhusu vitu ambavyo yeye alikataza tangu mtoto wake anamzaa kwa ajili ya mtu fulani kaahidi hivi na hivi.
Mwanangu atafanikiwa. Eh.
Yule dogo analipishwa deni. Wewe ungekuwa ndo mamake akasema wewe usinijue ni uongo. Kakosea nini? Ni yeye tu angeomba mamake msamaha kwamba anaishi. Ila kwa sisi wafuatiliaji na tulikuwepo siku ya kwanza pale mbele. Yule mama alikuwa hataki Yami mwanamuziki.
Du.
Mm.
Na vile vitovu ndo kabisa.
See.
Mamake Yami alikuwa hataki.
Kitovu kimepigiwa kura tu.
No. James
Watu vitu tupige kelele, ilikuwa mimi, Mario, Aba, wasanii wengi, JD, Rama, tukapiga kelele, amna Yami, Yami, mama mruhusu.
Eh.
Ndio ile mimi nawaamini inshallah. Ah, bana YouTube zipo katafute na wewe.
Akamwachia.
Eh.
Yeah, James maliza tukasikize brand new tune.
Noma. Yaani bana hapo wakati GIGY Money anazungumzia issue ya mama alibembelezwa na akaambiwa bwana itakuja fedha, ndo baadaye akakunjua. Nimekumbuka kisa cha mshikaji wangu mmoja sasa hivi yuko Marekani, sehemu fulani wanaita Manhattan. Ehe, wakati yupo kule bwana jamaa, wakati yuko kwa mzazi wake alichora tattoo ya kinanga ile. Mzee wake alimind sana, bonge moja la ugomvi, kwani unajichora tattoo sijui nini. Jamaa akamwomba mamake hela milioni 3, akatengeneza visa Marekani. Baada ya miaka 3 ametuma RAV4 mpya, ametuma hela. Mama akamwambia bwana, jenga vyumba viwili na sebule hapo, chukua hela kila miezi 6. Jamaa amerudi anamwambia mzee wake, bwana mzee, mimi nimerudi bwana, unisamee kwa niliyofanya bwana. Wewe unakosa gani? Mimi na wewe tuligombana mama kwa sababu mimi nilichora tattoo. Ugomvi wetu mimi na wewe sio kuchora tattoo. Ukifanya dhambi fanya iliyo nona. Sasa kile kitattoo gani? Chora kama Harmonize mgongo mzima.